Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Wakazi Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa mezani kwa mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo mezani tunakuletea kipindi cha mahusiano, uchumba na ndoa, changamoto zinazotokea kwenye uchumba na ndoa. Leo utapata kufahamu ni changamoto gani ambazo zinajitokeza kwenye uchumba, watu wanapoingia kwenye uchumba, lakini baadaye kuna changamoto zinazojitokeza mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo na zingine zipo ndani ya uwezo. Pia changamoto zinazojitokeza kwenye ndoa zilizo nje ya uwezo wao pamoja na zile ambazo ziko nje ya uwezo. Leo tupo na Mr. Joshua na upo nami mtangazaji wako Mr.
Mm.
Boni. Leo Mr. Joshua atatupa elimu kuhusiana na hii mada ya leo. Ni mada nzuri sana na ni mada moja tamu sana. Kwa utege sikio lako uweze kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki cha leo. Mr. Joshua, karibu.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana.
Asante. Hii mada yetu hii kwa ile kile kichwa cha habari tu namna kilivyokaa kinajitosheleza: mahusiano, ndoa na uchumba.
Mm, mm, mm. Kinajitosheleza na ndoa. Ni mada pendwa sana kwa vijana. Mm.
Ehe. Sasa hebu twende tukaangalie kwamba tunaposema uchumba tunamaanisha kitu gani?
Mm. Mm. Uchumba tunaweza kusema au tunaweza tukatoa maana ambayo nafikiri itakuwa inaeleweka kwa watu wote. Uchumba ni zile hatua za awali ambapo watu wawili kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike wanakuwa wamepatana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba ni kipindi kile cha awali au kipindi cha mpito kabla ya kufika kwenye ndoa. Kwa hiyo katika kipindi chochote ndo tunaita uchumba huo.
Kuna hatua ngapi mpaka watu wanaingia sasa kwenye huo uchumba sasa? Kwa sababu lazima kila kitu kina utaratibu wake, kwamba utatoka hapa utaingia hapa, utatoka hapa utaingia hapa.
Mm, mm,
Sasa hebu twende tukaangalie kuna hatua ngapi mpaka watu mnaingia sasa kwenye uchumba, kwamba sasa huyu ni mchumba wangu, mimi ni labda ni mchumba wa fulani, yule ni mchumba wa fulani.
mm, mm, mm,
Wamepitia hatua zipi mpaka hilo jina kuja kukamilika uchumba?
mm, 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 mm. Sawa sawa. Kabla sijaenda huko, nafikiri kuna kitu kingine cha msingi ambacho nilitaka nikizungumzie hapa, hasa tunapoijadili hii mada ya uchumba. Naweza nikasema kuna block kama tatu ambazo zinazungumzia mambo haya ya mahusiano na uchumba. Au tungeweza kuziita, wengine wanaziita zoni, wengine wanaziita block, whatever watakavyoziita, lakini zipo kama tatu kulingana na tamaduni na mazingira na maeneo ambayo watu wanaishi. Kwa mfano, tukichukulia block ya kwanza, block ya kwanza ni ya mataifa ya Amerika huko pamoja na Ulaya, wana culture zao za namna ya kuyaendea haya mambo ya uchumba, ambayo kutokana na utandawazi na sisi tumeasiliwa na hiyo block ya huko Ulaya. Lakini block ya pili ambayo nitaizungumzia na yenyewe kwa kifupi kabla tujaingia kwenye hizo hatua ni block ya Asia huko, nao wana tamaduni zao na utaratibu wao wa kuingia wa kuliendea hili jambo la uchumba hadi ndoa. Lakini ya tatu ni kwetu sisi wa Afrika kulingana na tamaduni zetu na desturi zetu, namna ambavyo tunaliendea hili jambo la uchumba hadi ndoa. Kwa hiyo nikianza kujadili block ya kwanza ambayo sana sana inahusu mataifa ya Ulaya pamoja na Amerika, tukichukulia ya Amerika yote pamoja na Ulaya, wao wana utamaduni wao na desturi zao za kuliendea hili jambo la uchumba. Wao wana kitu ambacho tunakifahamu sisi kwa sasa hivi, vijana wengi ndio tunakuwa tunakifahamu vizuri, kinaitwa dating. Nafikiri umewahi kusikia kitu hicho, tunasema sio kitu kigeni.
Sio kitu kigeni.
Wao wana utaratibu huo, wanasema dating. Kwa hiyo huu ni utaratibu, ni utamaduni hasa hasa mataifa ya Ulaya na Amerika sana sana ndo wanakuwa wanatumia hii, na tungeweza kusema dating ni urafiki. Ni urafiki ambao hauhusishi commitment kwamba lazima tutaoana. Ni urafiki kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Na kwa wenzetu wanaweza wakapelekana mpaka nyumbani wakatambulisha, mtu anaenda tu anamtambulisha kwa wazazi wake kwamba dadi, nina girlfriend huyu hapa, nina boyfriend huyu hapa. Ni kitu ambacho kwao ni acceptable. Unaona? Kwa hiyo hii ni block ya kwanza ambayo wanayo wenzetu, ambapo watu wanakuwa tu kwenye mahusiano ambayo inakuwa ni casual, sio commitment. Inakuwa tu ni casual, ni mahusiano ambayo wakati mwingine anakuwa ni ya mpito, kwamba Kinakuwa ni kipindi ambacho mtu labda anamsoma mwenzake, anataka muelewe vitu ambavyo anavyopenda, vitu asivyopenda na nini, lakini sio mahusiano ambayo watu wote wawili wanakuwa na commitment kwamba ni lazima waingie kwenye uchumba.
Kwenye uchumba sawa.
Kwenye uchumba. Kwa hiyo anakuwa ni mahusiano ya mpito, dating. Kwa wana set time, wanakuwa wanakutana, wana nini. Kwa hiyo hiyo ni block ya kwanza ambayo tunaizungumzia, au zoni ya kwanza ambayo tunaizungumzia hasa hasa kwenye mataifa ya Ulaya, ambayo kutokana na maendeleo ya utandawazi hata sisi huku tunakabiliana nayo, lakini kiutamaduni hiyo haikuwa ya kwetu Afrika. Sisi hatukuwa na huo utaratibu kwamba binti na kijana wa kiume lazima watakuwa kwanza kwenye dating ndio waingie kwenye uchumba.
Dating kwamba wawe marafiki.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeyakopa kutoka kwenye tamaduni za mataifa mengine yaliyoendelea. Lakini nimezungumzia pia kuna block ya pili ambayo sasa ni mataifa ya Asia. Mataifa ya Asia yenyewe yana utaratibu, wanakuwa wazazi wa pande zile mbili. Inaweza kuwa ni wazazi wa upande wa mwanamume watakubaliana na wazazi wa upande wa mwanamke. Kwa hiyo wewe utapigiwa tu simu, bwana Boni, hata kama ulikuwa uko zako huko Mwanza, watakupigia simu, bwana Boni, sisi tumepata mchumba huko Dar es Salaam, bwana njoo. Utakuta kila kitu wameshakiarrange wao, wanaziita wenyewe wazungu kwamba arranged marriage, wanakuwa wamesha arrange kila kitu, kila kitu wameshamalizana nacho wao. Kwa hiyo wewe wanakuita tu, wanakukabidhi nini? Wanakukabidhi mke. Hasa hasa hii tunaiona kwenye mataifa ya Asia kama Japani, China, India sana sana wanatumia utaratibu ambapo wazazi wanakuwa wanawakutanisha vijana wao wa kiume. Lakini upande mwingine wa pili, upande block ya tatu ambayo nataka kuizungumzia na ambayo ndio hata kwenye maandiko inakuwa na mashiko zaidi, ni hasa hii ambayo tunaipractice hasa sana sana kwenye tamaduni nyingi za Kiafrika, kwamba kijana anapokuwa amemuelewa binti, anapokuwa ametokea kumkubali binti, basi hatua zinazofuata ni kwenda kutoa posa kwa wazazi. Kwa hiyo anapokwenda kutoa posa, manake anakwenda akiwa kutoa posa, manake ni kwenda kuonyesha nia kwamba unataka kuwa miongoni, kuwa kwenye familia fulani, au tungeweza kusema kuzaliwa kwenye familia fulani. Unapopeleka posa kwa binti, manake nimekusudia kuwa miongoni, kuwa moja kati ya watu katika familia yenu. Unaona,
Nakuwa mmoja wa wanafamilia.
nataka kumuoa binti yenu. Kwa hiyo mara nyingi unapotokea labda umemwelewa binti, umempenda binti, basi kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika tumeona kwamba wanapeleka posa, watatuma washenga, watakwenda watapeleka posa, unaona. Kwa hiyo wataalenji pale ni siku gani labda mtakuja kulipa mali na nini, na hatua zingine zinafuata. Kwa hiyo hizo ndo block tatu ambazo nazizungumzia mimi kuhusiana na uchumba. Sasa tukirudi kwenye swali la msingi, uliuliza kwamba ni hatua gani ambazo tunazifuata mpaka uchumba. Sasa itategemeana sasa, mnatumia block gani, mko kwenye eneo gani, mnatumia zoni gani kuiendea swala hilo la uchumba. Kwa wengine ambao wanaanza na dating, basi wataanza kwanza na mambo ya urafiki. Wakishakubaliana katika urafiki, wakaona sisi tuna vitu ambavyo tunakubaliana, basi wanaendelea kwenye hiyo hatua nyingine ya kupeleka posa na nini. Lakini kuna wengine ambao watafata hizi njia za watu wa Asia huko, wazazi wenyewe ndio wataalenji bana. Hata kwenye baadhi ya makabila nafikiri kitu kama hicho kinakuwepo, wazazi wenyewe wanakubaliana, wanakaa
Ipo. Wanakaa wanakukabidhi kijana, binti wa kwa fulani bwana ndo umuoe.
baadhi ya makabila yana practice hicho kitu. Kwa hiyo itategemeana kwamba, kwa hiyo hatua hizi zinatofautiana kulingana na zoni hizo ambazo nimezielezea.
Sasa hapo umesema kwamba kuna hizo zone, kwamba kuna hizo Amerika huko, kuna Asia, alafu kuna Afrika. Tukaona kwamba Amerika kuna wengine wanakukabidhi binti kwamba bwana binti wa kwa fulani ndio utamuoa, lakini na Afrika tumeona ipo hiyo. Sasa je, sasa tunataka tuangalie kwamba ipi ni nzuri ya wewe kijana kumwona binti na kwenda kwao kujitambulisha na kuomba kuwa mmoja wa wanafamilia ile, ama wazazi wakuchagulie binti wa kuoa? Sababu sasa hivi kuna changamoto sana, kwa sababu hizo nadhani zilikuwa enzi za mababu zetu kule, ndo walikuwa wakikaa, unasikia tu kijana unaambia bwana, binti wa kwa fulani ndo utamuoa. Wameshamaliza wao, washaongea kila kitu. Lakini sasa hivi naona hiyo inakwenda inatoka, watu ndo tunapitia kwenye hizo hatua, lakini bado kuna changamoto, mtu anaenda kwenda kujitambulisha, lakini bado anakula kona. Sasa kipi ambacho sasa kirudi? Je, wazazi waendelee kutuchagulia wachumba ama sisi wenyewe vijana ndio tuendelee kutafuta wachumba na kwenda kujitambulisha na baadaye ndio ifuate ndoa? Tusimamie wapi?
Swali zuri sana. Swali zuri. Nafikiri ishu ya uchumba na mpaka ndoa ni ishu ambayo ni personal, ni kitu ambacho kinamgusa mtu mwenyewe binafsi. Ndoa inakugusa wewe Boni mwenyewe binafsi unapotaka kuoa, manake ukitaka kuoa inaanzia kwako, alafu baadaye ndo tutaona itagusa jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ishu ya ndoa ni ishu ambayo ni personal. Unaona eh? Hata katika Biblia inatufundisha kwamba Sulemani ameandika mahali fulani kwenye maandiko matakatifu kwamba uishi na mwanamke umpendaye, ufurahi katika siku hizi, uishi na mwanamke ufanye nini? Umpendaye.
Mpendaye
Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe kwanza umpende mwanamke kulingana na maandiko, lazima mtu umpende mwanamke, alafu kishampenda ndio nafikiri hatua zingine hizo zinafuata. Kwa hiyo ishu ya ndoa ni ishu personal, sio ishu ya kuchaguliwa, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unaenda kuishi na yule mwanamke na yule mwanamke ndio anaenda kuishi na wewe. Kwa hiyo kama kuna upendo unawaunganisha hapo, baadaye ndoa inakuja kuwa na shida kubwa. Lakini changamoto kubwa ambayo inatokea sasa hivi ni kwamba kwa haya mataifa ya Asia, kwa namna moja au nyingine, wao wana value sana familia, wanachukulia familia kwa uzito. Unaona eh? Wanachukulia familia kwa uzito tofauti na mataifa mengine huko Ulaya. Ulaya familia watu hawaichukulii sana kwa uzito. Kwa hiyo hata ukifuatilia zile takwimu, kwa mfano nilikuwa leo napitia takwimu, kwa mfano kwenye mataifa mengi ya Asia ile rate ya divorce au ile rate ya talaka iko chini sana. Kwa mfano kama India ndio inaongoza kwa kuwa na rate ndogo ndogo sana ya divorce, ni kama 0.01 kitu kama hicho.
divorce.
Yaani katika watu 1000 wanaofunga ndoa wanaokuja kuachana ni kama 0.01. Unaona ni kwa sababu gani? Nafikiri nimeeleza hapo kwamba wao wanaoana, familia, wazazi ndo wanakuwa wanakuchagulia binti wa kuoa. Manake wazazi wanakuwa wameshajua kabisa kwamba katika familia hii tunaendana vitu ambavyo tunasema kuna values zile ambazo wanazishare kwa pamoja ambazo wanakubaliana. Yaani kuna vitu vya msingi ambavyo wanakubaliana. Unaona familia mbili kuna vitu vya msingi unaona wanakubaliana, kuna vitu vya msingi ambavyo wanakubaliana.
Hizo familia mbili sasa, atakayeoa kijana na familia ya binti,
Wakati mwingine hata economic status yao inakuwa inafanana. Unaona vile vitu wanavyoviamini kulingana na imani zao wanakuwa wanafanana, kwa sababu wazazi mara nyingi wanapokuwa wanaangalia kwamba uende ukamuoe binti fulani, kuna vitu fulani wanavyoviangalia kwenye ile familia. Sasa ni tofauti sana, ni mfumo ambao kimsingi hauko sio ambao unakuhusisha wewe pesa na kufanya maamuzi, lakini ni mfumo ambao unawaruhusu wazazi kuona vitu ambavyo mnaendana na familia fulani ili uweze kufanya nini, kuoa katika ile familia. Kwa hiyo wakati mwingine labda hata kwenye sisi tamaduni zetu za Kiafrika ulikuta hata wazazi wanaangalia kwenye hiyo familia labda kulikuwa na magonjwa fulani hivi ya kulisi, kwa hiyo watamzuia kijana wao kwenda kuoa kwenye ile familia. Utajikuta kwenye familia fulani labda kuna mambo fulani au kwenye kabila fulani kulikuwa na mambo fulani fulani, utakuta hata wazazi wanashauri kwamba kabila fulani leo usifanye nini,
usiende kuoa huko.
usiende kuoa huko. Unaona? Kwa hiyo ni mfumo ambao haukuhusishi wewe, lakini una faida zake.
Kwa sababu nikiangalia takwimu naona hata rate ile ya ndoa kuvunjika ni ndogo ukilinganisha na rate ya ndoa kuvunjika huko ambapo wanaanzia mambo ya dating, sisi tunachunguzana,
Ni ndogo. Ndio ya uchumba, unachagua mchumba ndo unamuoa. Kwa hiyo rate ya kuvunjika ndoa ni kubwa sana.
unaona ndoa, rate ya kuvunjika ndoa kwenye hizi blocks zingine inakuwa ni kubwa ukilinganisha na rate ya kuvunjika ndoa kwenye hii ambayo wazazi wanakuwa wanawachagua, kwa sababu wanaoa kwenye familia, na Asia ni sehemu ambapo wana value sana familia, na hata sheria za nchi namna ambapo wamezi structure ni sheria ambazo zina discourage sana divorce.
Unachagua moja kwa moja
Kwa hiyo mtu mpaka kufikia hatua ya kumwacha mwanamke ni kweli imeshindikana, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana ni kitu cha aibu, ni kitu ambacho jamii itakuchukulia tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao wana value sana familia. Lakini kwenye hizi blocks zingine kama nilivyozungumzia, changamoto ambayo inatokea kwenye mambo ya dating, kunakuwa na changamoto kubwa. Unajua kinachotuunganisha sisi, kinachotuunganisha sisi na kinachomuunganisha mwanamume na mwanamke unakuwa ni upendo. Unaona? Lakini ukiangalia kwenye dating karibia asilimia kubwa, sisemi asilimia zote, kwa sababu watu wapo ambao wameoana kupitia dating, lakini sio utaratibu ambao upo kwa msingi wa kimaandiko au kwa msingi wa Ukristo kwamba ndio utaratibu ambao upo kwa msingi wa imani. Mimi nitazungumza kwa Ukristo kwa sababu mimi ni Mkristo. Unaona? Kwa msingi wa Ukristo dating sio kitu ambacho ni kitu ambacho kimekuwa discourage. Yaani huwezi ukaanza urafiki na binti.
na binti.
Huwezi ukaanza urafiki na binti kwa sababu kuna level. Unajua ukianza unapoingia kwenye mahusiano, tukizungumza ule ukweli ni kwamba mahusiano haya ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike mara nyingi yanaanza na matamanio. Unaona?
Hilo ndo la kwanza.
Mbona ukimwona binti au mimi nikimwona binti, mara nyingi kinachoanza ni nini? Ni matamanio.
Matamanio.
Unaona? Na mkishakuwa attached kwenye yale matamanio, mara nyingi mnaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na mkishaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, mnaweza mkaenda mpaka mkafanya ngono, mkafanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo iko kwenye dating. Na watu wakishafanya ngono, wakishafanya mapenzi, wakati mwingine yale matamanio yanakufa. Yaani kisaikolojia kwamba sisi wanaume mara nyingi tunakuwa tunatamani. Unaona? Kwa hiyo ukishakizi yale matamanio yako, hauna haja tena ya kuendelea na nani? Kuendelea na yule binti. Sasa hakuna umaana, thamani ishaisha.
Unaona hakuna umaana tena, thamani ishaisha tayari.
Ndio maana sasa tuna discourage hii issue ya dating, kwa sababu kadiri mnavyozidi kuwa karibu ndivyo mnavyozidi kuikaribia kabisa, kukaribia kabisa kufanya ngono, kufanya mapenzi.
Unasema mnavyozidi kuwa karibu ndivyo mnavyoikaribia zinaa.
Ndio mnavyozidi kuikaribia. Umezungumza kitu kizuri sana. Kwa hiyo mnavyokuwa karibu zaidi mnazidi kuikaribia zinaa. Kwenye Biblia inasema, kuna mahali fulani maandiko yanasema, nafikiri kwenye wimbo ulio bora anasema kwamba msiyachochee mapenzi mpaka mtakapoona muda umefika.
Zinaa,
Kwa hiyo mnapokuwa mnafanya dating, manake mnaikaribia zinaa.
zinaa.
Yaani pale tusidanganyane kwamba labda tutakuwa tu marafiki na nini na nini. Lazima kuna namna fulani hata yale mazungumzo mtakayokuwa mnazungumza ni mazungumzo ambayo yanawapeleka nyinyi kwenye zinaa. Na wanaume wakishafanya kile kitendo, mara nyingi kisaikolojia ni kama vile anakupunguzia wewe nini?
Ile thamani
Thamani yako. Unaona? Ndio maana sasa tukija kuzungumzia kwenye hii block ya tatu ambayo nilikuwa naizungumzia ya kijana kama amemwelewa binti, basi lazima aende kwa nini? Kwa wazazi.
kwa
Na ndio utaratibu ambao ulikuwa unatumika toka enzi na enzi, kwamba kijana huwezi kumjua binti kwanza mpaka uende ukajitambulishe kwa nini? Kwa wazazi.
wazazi wake.
Ndoa ikipita ndo mnaweza kufanya nini? Kukutana kimwili. Manake unamuoa binti akiwa bado yuko bikra. Lakini kwa sasa hivi utandawazi mambo yamebadilika.
Imebadilika tofauti kabisa.
Watu wanaanza kwanza kuishi kindoa, alafu baadaye wanakuja kuibariki ndoa.
Au wanaanza ndoa ndo wanaanza uchumba.
Ndo anaanza uchumba.
Hiyo ni changamoto.
Unaona. Kwa hiyo sasa kwenye hivyo vitu unakuta kwamba Baadaye ndio inakuja kuzalisha matatizo mengi sana kwenye ndoa, kwa sababu kijana unapokuwa unamtaka binti utafanya kila kitu ili umpate, kwa sababu unamtaka kimatamanio, umemuona unamtaka kimatamanio.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu ataenda hata extra mile. Mwingine ataonga fedha, mwingine atajitoa kwa muda wake, atatoa vitu, atafanya nini, atakuwa anamkea, haupiti muda hajampigia simu, hajamtext kwenye kipindi hicho cha dating, kwa sababu mtu kuna kitu anachokitafuta, unaona,
Kwa anajaribu kumweka karibu,
kwa kumweka karibu na nini. Sasa akishampata, akishatimiza zile haja zake, hivyo vitu tena ambavyo alikuwa anamfanyia vinapungua, vinaondoka.
vinapungua
Kwa sasa hata watu wakiendelea sana wakaja wakaoana, ndio maana unaweza ukaona mbona huyu sasa anifanyie vile vitu ambavyo alikuwa ananifanyia hapo awali. Ndio migogoro mingi inaanzia hapo. Unaona, migogoro mingi inaanzia hapo kwa sababu ulikuwa unategemea kwamba mtu ataendelea kukufanyia vile vitu alivyokuwa anakufanyia, lakini kumbe vile vitu alivyokuwa anakufanyia alikuwa anavifanya kwa ajili ya kupata fulani.
kitu fulani yani.
Unaona, atimize haja zake.
Kwa hiyo yani atimize haja zake, akishatimiza basi
Unaona? Na hicho kitu kipo kabisa hata kwenye maandiko matakatifu. Ukiangalia kwenye Biblia utakutana na mtu mmoja anaitwa Yakobo. Ukisoma story ya Yakobo utaona Yakobo alienda extra mile ili aweze kumpata mwanamke. Alifanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa baba yake na yule mwanamke, ikamchukua hata miaka zaidi ya 10 anafanya kazi kwa ajili ya kufanya nini? Kumpata binti. Kwa hiyo mwanamume akimtaka binti anaweza akafanya kitu chochote ili afanye nini? Ampate. Lakini akishampata, ndio maana unaona ule upendo unafanya nini?
unapungua.
Unashuka. Sasa mwanamke wakati huo yeye upendo ndo umepanda.
Ndo kwanza anapandisha upendo, mwanaume ndo kwanza unashuka.
Upendo. Unashuka. Mwanamke ndo anapandisha nini?
Kwa hapo lazima
Anapandisha upendo. Kwa hiyo anakuja kushangaa sasa, mbona alifanyia vitu ambavyo alikuwa ananifanyia? Kumbe tayari mwanamume ameshapata alichokuwa anakitaka.
alichokuwa anakitaka.
Kwa hiyo ndio maana ilikuwa inarinda sana kuhakikisha kwamba hatuanzi haya mahusiano ya kingono au mahusiano ya dating ambayo yanatupelekea kufanya ngono. Ilikuwa inatusaidia sana kuwa na ndoa ambazo ni strong,
Ni imara na ndoa ambazo zinadumu.
na ambazo zinadumu, kwa sababu unalikuta lile tendo kwenye ndoa.
Ushaingia kabisa kwenye ndoa, ushahararishwa kwamba huyu binti sasa ni mke wako. Kwa hiyo unaona hata ndoa inakuwa na thamani
Unaona, Inakuwa na thamani, watu wana value ndoa, kwamba hili tendo haliwezi kupatikana mahali pengine popote isipokuwa ni kwenye ndoa.
kwenye ndoa
Lakini sasa hivi boni, hili tendo tunaweza tukalipata mahali popote.
popote pale. Kwa hiyo ina maana mtu
Na sasa hivi unaweza ukanunua, yani manake hatulivalue tena hilo tendo, tumeliona ni kitu cha kawaida. Ndio maana watu hawachukulii tena kwa uzito ndoa kama ilivyokuwa inachukuliwa zamani. Zamani ukiwa ukizungumza ndoa ilikuwa ni kitu kizito.
ni kizito sana.
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi hatuvalue tena ndoa kwa sababu hilo tendo linapatikana kirahisi. Kishakuwa tu na rafiki lazima muingie kwenye mahusiano ya kingono na hivyo vitu. Unaona? Kwa hiyo hiyo thamani ya ndoa imekuwa imeshuka kwa sababu ukitaka hilo tendo unalipata. Kitu ambacho kwa kufuata misingi ya Ukristo au kwa kufuata misingi ya kidini, hasa kwetu sisi Wakristo, hilo tendo lilikuwa limehifadhiwa tu kwa ajili ya nini? Ya ndoa, na lilikuwa linahesabika ni tendo takatifu. Unaona? Lakini kwa sababu sasa hivi limeshuka thamani yake, basi mtu anaweza kulipata kokote. Anaweza tu akadeti na msichana, mmekutana leo, kesho mnapatana, mnafanya vitu hivyo. Kwa hiyo ile value imefanya nini? Imeshuka.
Kwa maana hiyo kwa sasa hivi mtu anakuja kuingia kwenye ndoa tayari ni mzoefu na anaelewa kila kitu. Kwa ile thamani ya ndoa anaona kwake yani ni kitu kama cha kawaida sana.
Kwamba napoteza kitu gani? Ukiondoka wewe naweza nikapata hichi kitu sehemu nyingine.
Nikapata kitu popote pale. Kwa
Just imagine kama angekuwa akipati sehemu nyingine, angekuwa na value kiasi gani ndoa?
lazima angeipa priority kwanza na lazima angeipa thamani.
Just imagine kama mwanamke angekuwa anatoka anaenda huko apati hilo tendo sehemu nyingine, au mwanamume anatoka anaenda huko nje apati hilo tendo sehemu nyingine. Kila mtu ana value, kila mtu analichukulia hilo tendo kwamba watu wangekuwa na value ndoa kiasi gani. Kwa hiyo ndoa imeshuka thamani yake kwa sababu tumeshindwa kuvalue hilo tendo, watu wanafanya tu wanapojisikia kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaona ni jambo la kawaida na hakuna hata umuhimu wa kuoa, kwa sababu nikitaka sehemu yoyote ile ninaweza nikalipata.
Nikitaka naweza nikaenda sehemu fulani, nikaenda Kinondoni, nikanunua makahaba, nikafanya nini. Kwa hiyo hata kwenye Biblia, ukiangalia kwenye Biblia utaona kitendo hicho cha kufanya mapenzi kabla ya ndoa walikuwa na kidiscourage. Unaona? Walikuwa na kidiscourage. Kuna story moja kwenye Biblia inawazungumzia watoto wa Yakobo wale 12, walikuwa na dada yao mmoja alikuwa anaitwa Dina. Unaona? Sasa yule dada yao alikuwa anaitwa Dina, akawa ametokea kupendwa na jamaa mmoja hivi, kwenye maandiko anatajwa jamaa akawa amempenda yule binti, akamchukua yule binti akafanya naye ngono kabla ya kupeleka ile proposal kwa wazazi wake. Wale watoto wa Yakobo wale wakachukulia kile kitendo alichokifanya kile jamaa kwamba yule jamaa amemtenda binti yao kama ambavyo makahaba wanatenda.
Wanatenda.
Ndio, unaona.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hata zamani katika culture za zamani walikuwa wanachukulia kufanya kile kitendo kabla ya ndoa ilikuwa ni mambo ya ukahaba.
Ukahaba.
Unaona eh? Kwa hiyo story kuwa fupi, wale jamaa walikasirika, kaka zake na yule binti, kaka zake na Dina walikasirika mpaka wakafikia hatua wakamuua yule na wakaua watu wote katika familia ya yule kijana kwa sababu
Yule aliyemtenda binti yao
alifanya kitendo ambacho hakikubaliki katika Israeli, kwamba anamtenda binti ya Israeli mambo ya ukahaba.
ya ukahaba.
Unaona? Kwa hiyo walivalue sana issue ya sex tofauti na sisi nyakati hizi ambapo hatufanyi nini, hatuivalue. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi na kwa mtazamo wa kibiblia naona changamoto kubwa ambayo inatukumba sasa hivi hata kwenye migogoro mingi ya kindoa ni kutokuvalue lile tendo na kuona kwamba tunaweza tukalipata mahali popote na tunaweza tukafanya na mtu yoyote ambaye tunajisikia kufanya naye, mradi nimekutana naye mtaani, nimemtamani, kwa hiyo naweza nikamface, nikaongea naye, nikamsemesha, akanikubalia, tukafanya. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema kwamba nianze kusubiria kuoa wakati naweza nikalipata.
Nikapata popote.